Pain After Pain sehemu ya 6, yaani maumivu baada ya maumivu, katika sehemu ya 6. Sehemu iliyopita tulishia pale mwanamama Witness akiwa anamtazama Natasha pasipo kujua kama ni mtoto Alois. Sasa leo tuendelee nayo. Henry baada ya kumuona mama yake akiwa kimya kwa muda, hasa baada ya kumtambulisha Natasha mbele yake, aliamua kumuuliza, "Mama, kuna tatizo au unamfahamu Clara?" Witness alistuka kwa swali aliloulizwa na kijana wake na kuamua kumjibu kuwa hamfahamu. Baadaye Natasha alikaribishwa vizuri na Witness huku muda wote akitazama mazingira ya nyumba hiyo bila kujua kama aliwahi kuishi katika nyumba hiyo, na pia sio tu kuishi, nyumba hiyo ni ya babake mzazi ambaye kwa sasa yupo gerezani. Upande wa mwanamama Witness, sura ya Natasha alikuwa akifananisha na sura za watoto wa Alois, ila hakuwa na uhakika zaidi kama Clara atakuwa ni Natalia au Natasha. Na toka siku hiyo Natasha alikuwa akienda mara kwa mara kwao kwa kina Heli. Tuachane na Natasha, twende kwa pacha wake mwenzake Natalia. Kutokana na pesa zilizokuwa kwenye familia ya Mr. Jacob, Mr. Jacob aliweza kumtafutia mchumba aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kifedha na alikubali kumwoa Natalia licha ya kutokuongea. Tarehe ya harusi ilipangwa na ilipangika kufanyika baada ya miezi 3 ijayo. Natalia alikubali kuolewa na kijana aliyechaguliwa na wazazi wake waliomlea, na kijana huyo aliitwa Steven. Nchini India bado Amia alikuwa akitamani kujua hali ya wanaye na alipanga kusafiri kuja Tanzania kwa ajili ya kuwatafuta watoto wake pasipo kumjulisha mmewe. Baada ya wiki moja kupita, Amia aliondoka pasipo kuijulisha familia yake na alianza safari kuelekea Tanzania. Anjay ambaye ni mume wa Amia alishangaa kutokumwona mkewe, na alipojaribu kuulizia kwa wazazi wake, Amia napo hakuwepo. Wazazi wa Amia walishtushwa kwa taarifa zilizopewa za mwanao kuondoka pasipo kutoa taarifa. Kuna tatizo gani mke wangu? Baba Amia aliongea. Hata mimi naliona, ila itakuwa kaenda Tanzania. Mkewe aliongea na kusikika. Kama ni kweli, basi itazidi kutuchafulia zaidi sisi kama familia. Baba Amia aliongea na kuchukizwa na kwa kile alichokifanya binti yake. Upande wa Amia muda huo alikuwa kwenye ndege akielekea Tanzania na alijua wazi jambo alilofanya litaikera familia yake, ila kwa wakati huo mawazo yake yote yalikuwa kwa wanaye. Baba na mama, mtanisamehe kwa hili, nahitaji kujua hali ya watoto wangu. Amia aliongea huku akitamani aweze kufika haraka Tanzania. Baada ya safari ndefu aliweza kufika Tanzania na mara moja alielekea Arusha kwa ajili ya kwenda kuonana na dokta mkuu wa Happy Hospital. Amia alifika na bahati nzuri baadhi ya watu waliowahi kufanya nao kazi kipindi cha nyuma walikuwa wakimkumbuka, hivyo waliamua kumpeleka moja kwa moja kwa dokta mkuu. Dokta mkuu alishangaa kumwona Amia akiwa ndani ya hospitali hiyo. Ni wewe tena? Alimuuliza, na Amia alimjibu, ndiyo, ni mimi. Nahitaji msaada wako dokta. Amia aliongea. Mbona nishakusaidia na nimeshakueleza kile, na au unataka nikupatie msaada gani tena? Dokta alimuuliza, na Amia aliamua kuongea kile kilichomfanya akawa pale.
Alimwambia kuwa anahitaji kuonana na Alois kwani alikuwa na mazungumzo naye ya msingi sana. Dokta hakutaka kumpeleka Amia kwenye gereza alilokuwa akiishi Alois kwa wakati huo kutokana na chuki alikuwa nayo kwa Alois kutokana na yeye kumuulia mwanaye.
Siwezi kukupeleka kwa huyo mpuuzi, ila nitakuelekeza sehemu alipo uende mwenyewe.
Dokta aliongea na Amia alikubaliana naye. Alielekezwa kwenye gereza alilokuwa akiishi Alois, na bahati nzuri lilikuwa ni gereza lililokuwa likipatikana ndani ya mji wa Arusha. Amia alienda mpaka kwenye gereza na kuomba kuonana na Alois. Upande wa Alois akiwa gerezani aliletewa taarifa za mtu kuhitaji kuonana naye, kitu kilichomshangaza kwani ni muda mrefu ulipita pasipo mtu yoyote yule kuja kumtembelea. Ni nani anahitaji kuniona? Alois alimuuliza askari aliyemletea taarifa.
Twende huko utamuona mwenyewe,
askari alimwambia, na Alois ilibidi anyamaze na kuelekea sehemu ya mapokezi kwa ajili ya kuonana na mtu aliyekuja kumuona. Alois alipigwa na butwaa baada ya kumuona Amia, mwanamke aliyopotezana naye miaka zaidi ya 20 iliyopita. Amia, Alois alimuita huku akimsogelea, na upande wa Amia alijikuta akiumizwa na hali aliyomkuta nayo Alois, lakini alijitahidi kuyakaza machozi yake yasiweze kutoka.
Mna dakika 5 tu za kuongea, itumieni vizuri,
askari aliongea na kusimama pembeni yao kama taratibu zilivyokuwa za vituo vingi vya magereza. Amia hakuwa na muda wa kupoteza, aliamua kuongea kile kilichomleta. Naomba uniambie ni wapi walipo wanangu Alois. Amia aliongea huku akimwangalia Alois machoni. Sijui ni wapi walipo watoto wetu. Hata mimi nimewakumbuka sana Amia, Alois alimjibu. Kama wewe hujui, nani atakuwa anajua watoto wetu walipo? Amia alimuuliza kwa mara nyingine. Alois aliongea. Witness. Witness ndio nani? Amia alimuuliza, na Alois alianza kumwelezea kiufupi na alimwambia kuwa aende kwenye nyumba aliyokuwa akiishi wao mwanzoni, huenda akampata Witness. Wakiwa bado wanatamani kuendelea na mazungumzo, bahati mbaya kwao dakika 5 ziliisha na ulikuwa ni muda wa Alois kuchukuliwa na kurudishwa gerezani. Amia alibaki akimtazama na baadaye aliamua kuondoka kwa ajili ya kwenda kumtafuta mwanamke alioambiwa na Alois ambaye ni Witness. Nchini India, Anjay alikuwa ni mtu mwenye hasira. Baada ya Amia kuondoka na mtoto wake wa kiume aitwaye Saidi, aliamua kumuuliza baba yake, "Baba, mama kaenda wapi?" Saadi alimuuliza na Anjay aliamua kumjibu mwanaye, "Sijui alipo, ila naamini atarudi muda wowote ule." Anjay aliongea, na wakati huo wakiwa kwenye maongezi, wazazi wa Amia walifika. Baba Amia aliamua kuongea ukweli mbele ya Anjay, japo hakutaka kumwambia kuwa Amia alikuwa na watoto kabla hajaolewa.
Na uhakika binti yetu atakuwa kaenda Tanzania,
Baba Amia aliongea na Anjay alishangazwa na kile alichokisikia. Tanzania ndiyo wapi huko? Alimuuliza, sababu kwenye maisha yake alikuwa hajui kama kuna nchi inaitwa Tanzania. Nchi inayopatikana Afrika. Mama Amia aliamua kumsaidia mumewe kwa kumjibu Anjay, na Anjay alibaki kwenye maswali mengi huku akitamani kujua kipi kilichompeleka mkewe Tanzania. Tena Aliondoka pasipo kutoa taarifa zozote zile. Na mimi nataka niende huko Tanzania nikamchukue mke wangu, Anje aliongea, na wazazi wa Amia walishtushwa, kwani waliona mambo yatazidi kuharibika zaidi.
Hapana mwanangu, usiende, tuachie hii sisi hilo swala, tutalishughulikia na mke wako atarudi tu.
Baba Amia aliongea, maana hakutaka kuona Anje akienda Tanzania, huenda angeutambua ukweli wa kuwa Amia aliwahi kuwa na watoto kabla hajamuoa. Anje kwa kuwa alikuwa akiwaheshimu wazazi wa mke wake, aliamua kukubaliana nao na aliwaomba wajitahidi ili waweze kumrudisha mkewe. Baada ya maongezi, wazazi wa Amia waliondoka na kumwacha Anje akiwa ni mwenye mawazo zaidi. Ila mtoto wake Sadi alimsogelea baba yake na kumwambia, "Baba, sitaki kumuona tena mama mbele ya macho yangu." Saadi aliongea na baba yake alishtushwa kwa kile alichozungumza mwanaye.
Kwa nini mwanangu hutaki kumuona mama yako?
Ilibidi amuulize sababu iliyomfanya akaongea maneno yale. Mama hatupendi sisi watoto wake. Kama angekuwa anatupenda asinge tutoroka mimi pamoja na mdogo wangu. Saadi aliongea na Anjay ilibidi amtulize mtoto wake kwa kumwambia asiwe na hasira na asimchukie mama yake. Upande wa wazazi wa Amia walifika kwenye makazi yao na kila mtu alikuwa akiongea lake. Mme wangu, nini tunachotakiwa tukifanye? Mkewe alimuuliza.
Hapa inatakiwa niende Tanzania kumfuata Amia.
Mumewe alimjibu, na ndiyo mpango waliokuwa nao. Nchini Tanzania kwenye nyumba ya mwanamama Witness. Mida hiyo alikuwa akitoka kazini kwenye hospitali ya Happy, na alipofika nyumbani alimkuta mwana Henry akiwa kakaa na Natasha huku akimfundisha kuandika kwa vitendo. Witness hakutaka kumsumbua kijana wake, moja kwa moja alielekea mpaka chumbani kwake. Upande wa nje ya nyumba hiyo alionekana Amia akiwa kasimama huku akitazama nyumba aliyowahi kuishi na Alois miaka kadha iliyopita. Nyumba hii bado haijabadilika, iko vile vile kama nilivyoiacha mara ya mwisho, Amia aliongea na kuamua kusogelea bila kujua kama mtoto wake mmoja ambaye ni Natasha yupo ndani ya nyumba hiyo. Je, Amia na Natasha watafanikiwa kuonana? Na je, Amia atagundua kuwa Natasha ni mtoto wake? Usikose sehemu ijayo ina majibu zaidi. Msimuliaji wako ni mimi Master C. Karibu tena na usikose tena kusikiliza sehemu ijayo, sehemu ya 7. Asante.